Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mwokozi. Asante Mwokozi, nami niko mahali hapa. Roho Mtakatifu husika kuzungumza na watu hawa kwa damu yako Mwokozi, tawala Yesu, ni katika damu yako Mwokozi nikiomba. Basi naomba unisomee katika kitabu cha Zaburi ya 34.
Sauti nyingi mtu wangu wewe bwana.
Basi utaenda kunisomea kitabu cha Zaburi ya 34:8.
Zaburi 34:8 mstari sura ya 34 mstari 8 nitasoma. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia.
Amina. Neno la Bwana linasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Watu wameonja vitu vingi, watu wameonja kila aina ya vitu, watu wameonja vitu vya vingine vya kutisha, lakini anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Maana ulivyoonja ni vitu vingi sana. Watu wameonja kila aina ya vitu, lakini hawajakubali kumuonja Yesu. Wameonja kila aina ya vitu, lakini hawajakubali kuonja huyu Bwana ambaye namzungumza mahali hapa. Hata leo tukitoka mahali hapa, tunapotoka hapa, wengine wanaenda huko wanaendelea kuonja. Bwana asifiwe. Wanaendelea kuonja vitu, lakini mimi leo Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Maana Bwana ndiye mwema katika maisha yako. Bwana ndiye anakuwazia mema kila unapotembea. Onja uone Yesu alivyo mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeonja vitu vingi sana. Umeonja hiki na hiki, wamekwambia hiki ni kizuri, wamekwambia hiki kinafaa, wamekwambia hiki kinafaa katika maisha yako, lakini umeonja hakuna matokeo yoyote. Lakini leo nakwambia onja uone ya kwamba Bwana ni mwema, Yesu ni mzuri katika maisha yako. Yesu anakuwazia mema kila kuitwapo leo. Hebu kubali leo kumuonja Yesu uone faida zake, maana ukiendelea kusimuliwa utaona kama inasimuliwa ni hadithi.